Habari za Serengeti, za Ngorongoro na Kilimanjaro. Me and my bro John Jackson JJ wish you a very happy holidays.
Mtazamaji wa Clouds Digital popote pale ulipo na kuendelea kufuatilia matangazo yetu ya kila siku kwenye mitandao ya kijamii, kuna video ilitrendi sana ya kijana Brydon, kijana kutoka nchini Uingereza ambaye alikuwa akizungumza lugha ya Kiswahili, hasa pia akisifia baadhi ya vivutio vinavyopatikana katika taifa la Tanzania ikiwemo mbuga zetu za wanyama, mlima Kilimanjaro na vingi vyenye kuvutia. Alionekana akivisifia kwa lugha ya Kiswahili. Video hizi zilitrendi sana kiasi kwamba waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Kigwangalla alitoa ofa kwa kijana huyu kuja kuitembelea taifa la Tanzania siku yoyote na wakati wowote. Sasa wengi wanamfahamu kijana Brydon, lakini hawajui aliyekuwa nyuma ya kijana yule ambaye amesababisha kila kinachoendelea kwa kijana yule. JJ John Jackson, mara kadhaa tulimsikia akitamkwa na kijana Brydon. Leo kupitia Clouds Digital tumepata fursa kipekee kabisa kuweza kuzungumza naye atueleze maisha halisi ya nchi ya Ujerumani, lakini pia ukaribu wake na kijana yule wa Kiingereza, nini kilipelekea mpaka yale yote yakatokea. Mimi naitwa Mbarak Ukani kutoka Clouds Digital, baki na mimi hapa hapa, twende pamoja. Brydon Benz yule kijana ambaye tunamuona ana trendi katika mitandao ya kijamii, hasa akizungumza lugha ya Kiswahili na akizungumzia sana nchi ya Tanzania na vivutio vyake. Nyuma yake tunapopata taarifa huko, wewe umewezaje kulisukuma lile na jambo lile likawa kubwa kivile?
I think ni swala la sijui nisemeje, ila ni kwamba mimi nilikuwa namtrain tu kuongea yale maneno aliyokuwa anaongea Kiswahili, especially kuitangaza Tanzania, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba huyo dogo ni star kwa pale UK, pale mji wa Manchester ni mtu maarufu sana. Kwa hiyo kitendo cha mimi kumpata nikaamua sio mbaya, nikiamua kutumia ile nafasi kuitangaza Tanzania kupitia yeye. Kwa hiyo nikaanza kumtrain Kiswahili. Baada ya hapo nikaamua sasa kuamua kutangaza vivutio vya kitalii kupitia yule kijana. Kwa hiyo kwamba kitu ambacho kilisababisha ile kitu ina trend sana huku, so, nafikiri ni kwamba kwa sababu dogo ni famous, lakini pia mshangao wa watu kuona kijana mdogo kama yule ambaye ni Mwingereza anaongea Kiswahili, nafikiri ilikuwa ni habari kubwa sana. Kwa hiyo ilibidi tu itrend.
Tofauti na uzalendo wako na utanzania wako ambao uko ndani yako, ambao uliamua kuutumia kusukuma taifa lako, manufaa mengine ambaye yamekuingizia mpaka hivi sasa kile ambacho kimeendelea, yani naweza kusema ukiacha na uzalendo tu wa Utanzania, lakini kuna hili na hili na hili ambayo nimeingiza kupitia hichi ambacho nakifanya.
Mimi naamini kwamba manufaa makubwa ambayo so far nimeyapata ni kuhakikisha kwamba tunaongeza morali ya watu kuhusiana na kuitangaza Tanzania. Yaani kwamba manufaa makubwa ambayo nimeyapata ni kuitangaza tu Tanzania, especially pale Manchester. Watu walishangaa kuona huyu dogo anaongea Kiswahili afu anazitaja zile mbuga za wanyama mbuga za wanyama kama Serengeti, sehemu za utalii kama Kilimanjaro na sehemu nyingine ambazo alizitaja. Kwa hiyo kama Burigi Chato, kuna kipindi nimwambia aitaje akaitaja ile. Kwa hiyo yani ni manufaa makubwa ni kuitangaza Tanzania, ili raise awareness kwa watu wa pale Manchester. Bana Kilimanjaro, kuna mtu mwingine labda alikuwa ndo mara ya kwanza anaisikia Kilimanjaro kupitia Brydon Bent, akaingia mtandaoni akaiangalia. Kwa mwisho wa siku, faida kubwa ni kwamba wale watalii waliopata nafasi ya kuangalia, kuna watu najua kuna group of people ambao walikuja Kilimanjaro ambao walikuwa inspired na ile video ya huyo dogo, ambao walikuja kwa sababu ya kusikia tu dogo anahitaji Kilimanjaro. Kwa hiyo manufaa makubwa personal kwangu mimi ni kuona kwamba Tanzania inazidi kutangazika kimataifa.
Brydon Benz ni star kama ulivyosema jiji la Manchester na Uingereza kwa ujumla. Unawezaje akafanya jambo lile for free?
Ehe, hilo swali zuri sana. Actually, mara ya kwanza kwa sababu mimi nilikuwa ni kama mshikaji, tulikuwa tunafanya kishikaji. Kwa hiyo mara ya kwanza tulivyoifanya ile, na yeye alikuwa ni mtu ana wazazi wake, actually baba yake ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu. Alifurahia kuona kwamba naweza nikamtrain dogo kuzungumza vitu ambavyo ni vipya kwao, lakini pia kwa sababu mimi nilikuwa nafanya naye interview saa nyingine, namfanyia interview za kwenye radio na nini, ilikuwa ina walikuwa wanaheshimu kwamba mimi nafanyia interview na nini. Kwa hiyo nilipomuingizia ili swala tu la kwamba itrain I mean, aitangaze Tanzania, ikawa ni swala ambalo hawakuwaza kuhusiana na maslahi kwanza, waliwaza ukaribu, urafiki na vitu kama hivyo.
Lakini baadaye najua Dogo anafanya kazi na Sky News, ameajiliwa pale, ana kipindi cha Sky Kids ambaye ni kama mtangazaji pale. Management yake Dogo baadaye of course ilikuja ikaanza kuona maswali na nini, kwa sababu baada ya hizi video kutrend wakaanza kuwa na maswali kwamba nini ambacho kinawekwa mezani, kwa sababu hapa waligundua kwamba ni kweli wanaitangaza Tanzania, Dogo anaitangaza Tanzania. Kwa hiyo baadaye waleta maswala ya kwamba bana tunafanyaje kuhusiana na hili swala, lakini pia ofa ya waziri ilipokuja wakaona sio mbaya kwamba wamepewa ofa ya kuja, kwa hiyo sio mbaya, wakaanza kuwa kwamba na wao at least wamechangia kitu katika ile ofa waliopewa.
Kigwangalla, waziri wa Maliasili na Utalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye aonekana ni miongoni mwa watu wa mapema kabisa kuonesha amevutiwa na kile ambacho kimefanyika. Mliwahi kuwasiliana personal kabla au baada ya lile tukio?
Kabla sikuwahi, ila baada ya ile tukio nipewa contact zake. Baada ya mimi, baada ya kuona zile video akanitumia message akaniambia bana, mwambie Dogo nimempa ofa ya kuja Tanzania, aje akae hapa wiki kadhaa aone kile ambacho anakizungumzia. Kwa hiyo pale ndo tulianza kuzungumza. Kwa hiyo nikaambia sawa, nikamfikishia Dogo ujumbe of course, na kwa mazungumzo yangu mimi na yeye alianzia hapo.
Brydon Benz sasa hivi ni tunaweza kuona ni kijana ambaye anakuwa kisanaa, anakuwa kwenye kazi yake hii ambayo anaifanya, lakini pia kwenye swala zima la kuitangaza Tanzania tumeona juhudi zake. Ulishawahi personal sasa wewe kuzungumza naye juu ya ile ofa ambayo mheshimiwa alizungumza kumpa, kuonyesha sasa kweli anaweza tutegemee lini kesho kesho kutwa kumuona akiingia Bongo kuja kuipeperusha bendera ya UK katika Tanzania?
Niliwahi kuzungumza naye na ilikuwa aje. Nakumbuka hata kipindi Mheshimiwa Waziri Mkuu kipindi anafunga bunge la, nafikiri ilikuwa ni kuna bunge moja ambayo alikuwa anaifunga, alitoa speech ambayo alizungumzia ujio wa Dogo Tanzania. Nikaongea naye na baada ya hapo process zikawa zinafanywa. Nafikiri ilikuwa aje mwaka huu mwezi wa kwanza. Baadaye ndio ikaingia hiyo issue ya kwamba Dogo ameenda Brazil, wakawa wamecancel, wakasema February watakuja. Ndo February hiyo corona ikaingia.
Mzee yule unadondoka zako Bongo pap na yale maisha halisi ulikuwa ukiishi kule Ulaya juu ya corona. Ile unaingia Tanzania ile maisha uliyokuta kama hii watu hatuna habari, yani kama kunaga corona maisha mengine yanaendelea, tunakulaga bata, yani hivyo. Ni mahindi gani ilikuja kichwani kwako haraka haraka? Ni kitu gani kilikuja kichwani kwako haraka haraka?
Haraka haraka kwa sababu actually sasa hivi pia kitu ambacho tunakiona hata Ulaya kwenyewe yale masharti yameshaanza kupunguzwa. Kwa hiyo watu concert zinafanyika, although inategemeana na mji. Kuna mji ambao maambukizi yako chini, kwa mfano kwa Ujerumani kuna mji ambao maambukizi yako chini, kwa hiyo concert zinaruhusiwa kufanyika na nini. Kwa hiyo mpaka mimi naondoka, ina maana maisha ya kawaida yalikuwa ishaanza kufanyaje kukuja. Kwa hiyo nilipofika Bongo, of course kuna zile sheria za kwamba ukiingia supermarket lazima mwachane hatua, hamwezi mkaingia kwenye train mkakaa city hapa na hapa, lazima mtapeana space na nini. Nilipokuja Bongo mimi nilivyoona yani maisha hapa nikafurahi, nikasema da, kumbe hapa kama ambavyo tuliambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba Mungu ametusaidia. Nikasema da, Mungu ametusaidia kweli. Kwa sababu kiukweli pia hata wewe pia nikikuuliza kwamba watu wangapi wewe ambaye umewaona kwa macho yako wana corona, itakuwa ni kwa hapa Bongo itakuwa ni ngumu kunionyesha. Kwa hiyo mimi naamini Mungu ametusaidia, nifurahi kuona hivyo.
Bwana, karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Huyo ni JJ John Jackson, sio yule wa On Point, hapana. Huyu ni kutoka nchini Ujerumani, lakini ni Mtanzania ambaye anaishi kule kikazi na mengineyo. Amejaribu kutuonyesha jinsi alivyotumia Utanzania wake kuhakikisha anafikisha ujumbe wa taifa la Tanzania kwenye nchi za Magharibi. Ameonyesha uzalendo wake wa kuitukuza taifa lake na kupigania thamani ya bendera ya nchi yake. Huyu ni miongoni mwa wapambanaji ambaye aliamua kutumia nguvu na akili kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa taifa lenye kusikika na kutajwa zaidi ulimwenguni. Wewe pia una fursa na nafasi ya kipekee kuhakikisha hapo ulipo kujiuliza kwa nafsi yako, kipi umeitendea taifa lako? Angalia Watanzania ambao wamepata fursa japokuwa kwa uchache, wakaamua kuwa wapambanaji wa taifa lao. Sina la ziada. Mimi naitwa Mbaruk Kani, ni Clouds Digital. Endelea kubaki nasi, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu inayokwenda kwa jina la Clouds Media. Siku njema.